Na dini ya mikate. Niko kanisani ili nipate mahali pa kuzikwa. Nimekuja kwenye kambi kwa sababu kuna kwaya. Nimekuja kwenye kambi kwa sababu kuna kiongozi wa kanisa amekuja. Nimekuja kanisani, mchumba wangu yuko pale. Nimekuja kanisani, pasta aone ninakuja kanisani. Kuna mikate kibao na dini hiyo bandia. Huo si Ukristo. Nina kiu. Nina kiu. Dini ya kweli ni hii. Walipokuwa watupwe kwenye tanuru la moto, Nebukadneza amechemka yeye mwenyewe kama tanuru. Akawaambia, nitaona ni nani huyo atakayewaokoa. Nawapa nafasi nyingine. Vijana wale kwa ujasiri wakasimama, wakasema, hata kama huyo Mungu hatatuokoa. Unajua kuna wengine tumefanya Mungu wokovu kuwa Mungu, tukamwacha Mungu pembeni. Mungu akichunguza mioyoni mwetu, tunapenda sana wokovu, tunatamani sana kuokolewa kuliko tunavyompenda Yesu. Tumefanya wokovu ndiyo Mungu. Ni ibada ya sanamu. Dini yako ni ipi? Dini yako ni ipi? Kwa sababu unaweza kuwa Mkristo safi kabisa uko hapa, lakini uko hapa kwa sababu ya mikate anayoitoa Mungu. Umefanya mikate kuwa Mungu badala ya Mungu kuwa Mungu. Wale vijana wakasema, hata kama utuchinje, hata kama huyo Mungu wetu hatatuokoa. Mungu ni Mungu, si kwa sababu anaokoa. Mungu ni Mungu kwa sababu aliumba mbingu na nchi. Ndicho alichofanya Ayubu. Hata kama mwili wangu umeliwa umekwisha, ni mafunza tupu, lakini huyo Mungu ninayemfahamu, hata kama yeye mwenyewe achukue kisu anikate, bado ni Mungu. Hiyo ndiyo dini. Hiyo ndiyo dini ya Yesu Kristo. Kwa hivyo alipomwambia ya kwamba ni